Jina Mwenyezi Mungu ni udongo. Huu ni udongo na pia nisifike kesho. Langu naitwa Nice Godfrey Mshere. Ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Kabila ni Mpare. Kwa niko Arusha, ni so mwenyeji. Nimekuja kwa ajili ya kutafuta maisha. Mwenyekiti alishafika, alishatoka hapa, akaenda mpaka kwa mwenye nyumba wangu kumwambia nataka nimhamishe. Kipindi hicho akamwambia kwa sosi ipi? Mwenye nyumba akasikiliza yale matukio na nini, akaona yale matukio hayana maana. Kaka, hili ni eneo la biashara na mimi huwa nauza pombe, mwandishi wa habari, sawa? Napouza pombe mtu anatoka huko naye ameshakunywa, sijui ana alcohol ngapi kichwani. Kwa hiyo ninavyokuja nikamjazia, saa nyingine hajakulipa, saa nyingine anakutukana. Kwa hiyo unapofika mahali mtu anakuambia shika hii simu yangu, sina hela nitaikomboa kesho. Baadaye anakuja yeye mwenyewe anachukua simu yake, mnamalizana. Au mtu anapoenda kwa mwenyekiti kushtaki, kwa sababu mimi ni mwanadamu, mimi sijawahi kuonekana nina haki hata siku moja. Yaani sijawahi kuonekana hata leo mwandishi wa habari nikichomwa kisu hapa, nikisema jamani nimechomwa kisu, nitaonekana nimejichoma mwenyewe kwa ajili ya kutafuta pesa. Sitaonekana kwamba nina haki. Mimi naonekana kwamba mimi nawakosea watu tu, siwezi kukosewa. Hasara nimepata ya thamani ya milioni 2. Kwa sababu kuna mabati hapo yalikuwepo, mabati yamevunjwa, mabati yalikuwa hapa yanazuia kabati ya chipsi, ndio kama hivi unavyoniona. Vunja vunja hivi, mataa hivi, wamevunja hivi, ndio unaona huku kulikuwa hivi, wamevunja hivi. Hapa mimi nitamuomba Mungu, Mungu nitamwachia Mungu, atapiga, Mungu apigane nao. Sijui Mungu atapigana nao kwa jinsi gani. Nitamwachia Mungu. Nitamwambia Mungu kila aliyehusika na hili, Mungu apigane naye. Mimi nitaondoka kwa hiari yangu nikitaka kuondoka, lakini sio kwa sababu ya kunyanyaswa ili niondoke. Nitaondoka kwa hiari yangu, na ninaomba mwandishi wa habari kwa yoyote, sio waseme tu wakiingiaga hapa wanasachiwa, wanafanya nini. Mtu atakapofanywa kitendo aende polisi akashtaki ili nionekane kwamba ninakosa. Kwani utafanyiwa kitu mwandishi wa habari unyamaze ndani ya miaka 15? Wanasema mimi nasachi tu watu na simpigii simu. Watu wanaingia kwa hiari yao kwa sababu ni sehemu ya biashara. Sasa kama kuna uhalifu, sehemu ambayo mtu akiingia anachinjwa na uawa, wewe unaendaje pale ili uchinjwe? Hapana, sio msafi muda wote nang'aa. Ni wivu kwa sababu ya mazingira yangu ya biashara. Najitahidi, napambana, naomba nikuingize hapo upige kaunta.